Usiseme, usiseme.
Karibu. Hapa ndo nyumbani. Dada, mgeni wetu.
Sawa.
Na tutakuwa naye hapa siku mbili tatu kidogo, na matatizo yake, japokuwa hajanielezea yote, lakini yupo hapa kwa ajili ya tiba.
Haina shida. Kaka, nakuomba tukazungumza kidogo pembeni.
Nimebeba vitu vizito kifuani mwangu, kuishi kwa furaha manunguniko, hakimu ni kinywa changu, nina nyingi siri vitisho kifuani mwangu, sijui niendako hata nilipo. Ya Rabbi linda uhai wangu, mwenzenu nayajua mengi sana, tena natamani kuyasema, ila nahofia nikisema tapingana na wakubwa, ila da inauma na shirki nyingi wanazofanya, wengine kwa macho minayaona, ila nahofia kuyasema tapingana na wakubwa, yani da inauma.
Katompa, Katompa, sikutaji humu ndani. Katompa, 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 Katompa. Kichwa filimbi nimeingia kama unavyokiona, wala mimi niko zangu nyumbani, nasikiza zangu zilipendwa, nasikia makelele, nikasema kuna majambazi wamevamia, maana mimi siku hizo waniita jitu la miraba minne, nikatoe msaada. Mwisho wa siku makelele nasikia mara mtu anafaa utafikiri redio ina scratch, nikasema ngoja niende nikatoe msaada. Naomba uniambie baba, unakaba mtu au Katompa umevusha?
Kwa hiyo hicho ndo ambacho kimekuleta nyumbani kwangu, si ndio?
Kimeleta hicho tu, lakini sio kwa ubaya.
Dada, mbona nashindwa kukuelewa? Umenitoa huko nikiwa na mgeni wangu, umenileta huku tuzungumze. Ehe, kuna nini?
Yaani unajua nini kaka, mi nilikuwa naomba unisamehe, mi naomba nisamehe. Mi binadamu na binadamu tunaingiwa na vishawishi vingi, nisamehe.
Nikusamee? Nikusamee nini? Au umenikosea kitu gani?
Yaani mi naomba nisamehe kakaangu, nisamehe. Mengine hayo tutaongea, nisamehe. Mi binadamu, binadamu sisi hatueleweki, tuna zile tabia ambazo tunabadilika. Naomba nisamehe.
Je, dada unanivuruga sasa.
Ujiani mwema tu shobo zangu baba.
Sawa, najua we ni jirani mwema, na hata kama ukiwa jirani mwema huwezi kunisaidia mimi, huwezi kunisaidia. Hizo kelele ulizokuwa ukizisikia ni za mjomba wangu mimi hapa. Kuna wakati akili zinaingia na kuna wakati akili zinakuwa zinatoka. Ogopa akili ukizikuta zimeshajaa sasa kama ndoo lumbesa, inakuwa ni hatari. Usimuone kuna wakati namtuma nyanya gengeni, hicho kipindi unakuta tayari mwezi na jua vimeshaachana, mwezi na jua havijakamatana, ndio maana unamuona barabarani anaigiza.
Nikusamee, umenikosea nini? Hebu tuongee haraka basi, nimwahi udada hapo. Natakiwa tuzungumze naye ili tujue ana shida gani tuimalize.
Yaani mi naomba nisamehe kakaangu, nisamehe. Mengine hayo tutaongea, nisamehe.
Kama unashindwa kuniambia ukweli, si umeelewa? Alafu mimi mwenzako nilivyo, yaani ukinitekenya natekenyeka, na kama unashindwa kusema basi usiseme.
Vita ilikuwa huba, yani mapenzi ndiyo tabu, mpaka cha thamani cha mwenzio ukipatia tu adhabu. Kafara umemtoa mwenzio, una ulichofanikiwa, maisha yale yale.
Hivi ni kweli hajui au ananiigizia? Maana yani kama hayupo kabisa, hayupo. Huu ni mtihani.
Ona.
Nashukuru kwa taarifa na unaweza ukaenda. Achimele melichipato.
Kwa hiyo oya oya we, kama ametoroka Mirembe sasa, suge ungempeleka hospitali au kama ni mnara, kwa hiyo usimpeleke Mirembe?
Hivyo vitu vingine havikuhusu, achana navyo.
Wewe Katompa una lugha gani wewe? Sasa kwa taarifa yako, naenda kuchukua promondo, natangaza na hivi naitwa Kichwa Filimbi. Kwa taarifa yako, hiyo jina kanipa Kayoko, jitu la miraba minne, nilikuwepo.
Sasa ukitaka kuona Katompa ana roho ya namna gani, jaribu kutangaza, alafu ujue kwamba kati ya kuku na yai kipi kilichoanza, kama ni yai au ni kuku.
Amefika saa ngapi huyu bibi? Wakati nimetoka mibio kule nakimbia, nasema kabisa nawahi, akifika yeye tu akinikuta namwomba msamaha, hasira yake itakuwa imekwisha. Nimetoka mibio mpaka jasho la kwa hapa mimi linanitoka. Leo hii huyu bibi kashafika hapa, mara anasuka ukili. Govinda Machale kundesa. Lakini huyu bibi kila nikimwangalia kama mwanga fulani hivi. Kapita pita vipi mpaka kutokea hapa haraka haraka kiasi hichi? Lakini bwana, achana naye. Uchawi wake atajua mwenyewe, wake sije nikamtusi bure mzee wa watu, kumbe namfikiria tofauti. Kweli kamzaa mama yangu, sitaki kumtusi, lakini mbona mambo yake kama mwanga mwanga. Wewe kwa kutembea kule, mtu kapinda mgongo kama acheza chura. Kakimbia saa ngapi mara kafika hapa? Eti mwenyewe anasuka ukili. Ngoja sasa niende, utasikia tu basi mjukuu wangu Govinda rudi kule kule. Nenda kafanye yako. Midfield Ndemla aka ndani ya 18 unasikia goli kiki. Let's go. Kwanza nitangulize na neno samahani bibi. Nisamehe kwa yote yaliyotokea.
Ya nini tena? Kwani umenikosea nini?
Bibi, yote kwa yote ni ujana tu. Sijui kiliniponza kitu gani mimi jamani. Wanawake mashetani. Kani convince pale, kanilagalagai na mimi nikajikuta nimejaa kwenye 18, lakini sio mawazo yangu. Yaani sio malengo yangu. Najua kwamba nimekuja kuzika, sio kusudio langu bibi. Naomba unisamee.
Wewe bwana unanichanganya. Kimetokea wapi? Kimetokea wapi na nini kilichotokea hicho unachosema mpaka mimi unisamee? Kitu gani kilichotokea? Unanichanganya ujue. Labda mimi ndo kukuomba msamaha, maanake mimi si mtu wa kukaa hapa nyumbani, mtu wa mara huku mara huku ndo wa kuomba msamaha.
Kwa hiyo bibi unajitoa ufahamu au?
Wewe Govinda, mimi tena najitoa ufahamu.
Nilikuwa nakutania tu bibi, sikuna utani utani muda mwingine. Sio kama nimekutusi, hapana. Kwa sababu jambo unalijua, unajifanya ulijui tena muda huo huo.
Alafu nasikia unajiita sio Batazari. Batazari hilo kakupa nani hilo jina?
Batazari jina langu la umaarufu tu Dar es Salaam huko kutokana na kazi yangu ninayoifanya, yani vyeo.
Haya majani mpaka kama yacheza. Hamna mtu, upepo nao hamna. Sasa yatikiswa nini? Au ndo Israeli aya tamaa tu. Nasemaje? Nasemaje? Mimi ndo kichwa filimbi, jitu la miraba minne. Sitishwi nyo, sitishwi.
Mimi huko ni maarufu, wana wananiita Batazari. Kwani video zangu hujaziona?
Video chenyewe uliniletea. Umeniletea hicho kideo mpaka nione.
Mambo ya mtandaoni tu litamba tamba huko ikasifika sifika na nini, lakini mambo sasa hivi yameshaisha, yamekaa mambo vizuri. Ila umaarufu huo ninao. Kutokana na jina hilo ndo nimelipata hivyo. Nilikuwa napeleka video huko mali asili, walikuwa nafuga fuga wanyama huko mbugani. Wale wanyama kwa wanazichezea nini? Mambo ya kuangalia kwenye sinema. Hebu tuachane na hayo bibi bwana. Mimi nataka nikuulize swali. Kama wewe umesema mimi hauna matatizo na mie, basi sio mbaya. Ila mimi kuna jambo linanitatiza sana kwenye kichwa changu. Hivi humu ndani tunaishi wangapi? Na tangu nilipokuja katika msiba nilitegemea nitakutana na wajomba, mashangazi, watu wakawa hivi kibao, lakini hata mtu humu ambaye ndugu yangu na mfahamu mimi tangu mtoto wangu. Lakini kuna sauti nimezisikia humu ndani. Sasa nataka nijue kwani tuko wangapi humu mpaka sasa hivi?
Sasa kama wewe ni mtu wa miraba minne, mbona niogopa mimi Katompa kichwa wazi? Sawa. Jua mimi ndo yule yule ambaye unanifuatilia kila siku na unakosa majibu. Endelea kufuatilia alafu utajua mwisho wa picha ni kitu gani kinachoweza kukutokea. Na hichi ambacho ninachokuambia ama ninachozungumza mimi na wewe, usiseme. Chimele mele chipato.
Usiseme, usiseme, usiseme. Usiseme, usiseme, usiseme.
Jamani, usimwacha nyumbani kwake huyu. Asimewezekana vipi? Hichi kijiji kina wenyewe na wenyewe ndo hao. Hapa kila mtu abaki na hamsini zake, kidomodomo koma. Nasemaje? Nasemaje? Mimi jitu la miraba basi koma.
Usiseme, usiseme, usiseme.
Si unaishi mimi na wewe tu. Nilikuwa nakaa peke yangu, baada ya kuja wewe tumekuwa wawili sasa.
Sasa kama tupo mimi na wewe, kwanza huu ni msiba gani bibi? Yani mimi na wewe tu, hakuna hata watu wengine ndugu zetu kufika hapa kwenye huu msiba. Hiyo tuachane nayo, inawezekana walikuja na wakaondoka. Nimekuja hapa mimi muda sio mrefu, nasikia sauti za watu wawili wakizungumza humo ndani, kuna mwanamke na mwanaume. Kwa bahati nzuri naingia tu hapo uani, kuna janamke linatokea humo ndani, lina mikopo na unaweza kusema labda linafagia uwanja. Nazungumza naye, mwisho wa siku ananiambia oh, wewe wewe, akaniambia vitu vyake vya kipumbavu tu.
Akakwambiaje?
Akaniambia nisiseme.
Sasa mbona unataka kusema? Unataka kukiuka masharti tena. Wewe umeambiwa usiseme, au unachotaka kusema?
Wewe unamjua huyo dada kwani?
Bwana wewe, mimi na kazi zangu hapa. Kama njaa inauma nenda hapo kwenye kinu pale. Sogeza kinu pembeni utakuta chakula chako pale.
Mimi nakuuliza kitu cha msingi bibi, wewe unamjua huyo dada? Kwa sababu huyo dada akaniambia wewe usiseme kwa bibi yako. Sasa kama nisiseme na nimekwambia, alafu mwisho siku sasa wewe unasema nenda kale. Maana yake unachukulia chekeni mayai, unamfahamu huyo dada?
Govinda, toka hapa bwana. Yaani waking'ang'ania jambo wameng'ang'ania tu.
Usinifanye kama mtoto mwenyewe, mimi mkubwa.
Naomba uniamini. Mimi sijaambia kakako chochote kile. Na hata huko tulipokuwepo mimi hata sielewi yani. Naona mauzauza tu, nimetokea huku, nimeingilia huku.
Sawa. Kama hujamueleza chochote ni vizuri zaidi. Hofu yangu ilikuwa ni kwamba kama umemueleza ukweli kaka. Maana ungemueleza ukweli, kiukweli angechukia sana. Na mimi nachoshukuru Mungu kwamba umerudi, basi tutaendelea kuishi vizuri. Sawa, wewe sasa utakuwa ni rafiki yangu, tutashauriana mengi, haina shida.
Sawa, lakini mimi naona ingekuwa vizuri sana ungenikabidhi tu begi langu ili niweze kuondoka.
Hapana, usifanye hivyo. Kwanza wewe ulikuja hapa kwa ajili ya tiba, na saizi hali ya kaka ninavyoiona yuko vizuri, atakusaidia tu tiba yako. Ukishatibiwa ukikaa sawa utarudi.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi zako huko mjini nagombaniwa hivyo Kimboka, Sugar Ray, uwanja wa Fisi, kote huko mimi na madem zangu huko. Na hata yule pale yule mwana shobo zake mwenyewe. Simejitoa ufahamu jifanya hujajua chochote kilichotokea eh? Lakini nakwambia nitakita mlamba kitu yule yake ya Mungu. Acha wivu wa kijinga bana.
Bwana we, mimi ndio mwenyewe. Hata kama kuna mtu anakugombania huko, mimi ndio mwenyewe. Nafari umekuja, tunafunga ndoa mimi na wewe.
Hebu niambie chakula umefunika wapi? Uniambie kwenye kinu.
Kwenye kinu, sogeza pembeni pale. Baba watoto wewe. Toka umekuja unataka kugombana na mimi, mara wapangaji, mara mbuzi. Umeona kuna wapangaji huko?
Bibi, sikia nikwambie kitu. Mimi mwenyewe nahusika kwa asilimia kubwa katika hii nyumba, ushanielewa? Kipindi kile kabla sijamaliza shule, sijaondoka Dar es Salaam, upande huu wote nimekandika mimi huu. Au nimwagie maji uanze kumwagika chini huu. Kama umepangisha hela tunakula wote. Lakini kama umepangisha alafu mwisho siku hela sipati, namwagia maji. Au nishindi udongo huu, udongo ukimwagia maji unashuka huu. Unajikuta umekaa nje, unaweza kwa mimi Dar es Salaam.
Haya, subiri hiyo kodi, kama kuna wapangaji utapewa kodi. Si umeona wapangaji huko?
Umesikia wapi? Wewe. Umesikia wapi? Wewe.
Kila siku vologo maneno, binadamu wako si maneno, eti mara nakaba na iba kisa nachelewa kolo degeto. Maneno maneno sitaki, mnataka nife kabla siku zangu. Kosa langu kwa nini nikafanya mwingine naambiwa mimi? Wapi umesikia? Una